Ni nini kinatokea baada ya mtu kuwa amefanyiwa ukatili? Huwa anatafuta mbinu za kumsaidia binafsi, na mbinu mojawapo ya kumsaidia wengine ndipo wanapoingia kwenye matumizi ya vileo ambavyo vinatumia vileo vikubwa sana. Unakuta anaanza kutumia matumizi ya cocaine, heroin, pombe na vitu vya namna hiyo. Na anavitumia kwenye kiwango kipi? Tunasema mara nyingi mtu anapopata kovu, lile kovu likiingia kwenye hatua yake ya pili ya akili yake, tunaita subconscious. Likimaliza kuingia kule, huwa linatengeneza picha au movie ambayo inamrudia kila wakati. Kama alibakwa, utaona kila wakati kama anajiona kama vile amebakwa, anajiona kama vile sasa anaangalia afanyeje. Tunasema anakwenda kutumia vileo kwa namna gani ya kusuppress, kujaribu kuzuia kile kitu. Kwa hiyo sio kila mama ambaye amejikuta anaanza kunywa na kunywa na kunywa, anakunywa kwa sababu anataka kupata raha. No, anakunywa kwa sababu anazuia alichotendewa, na anavyofanya hivyo anajikuta ile pombe anayokunywa, kwa sababu anakunywa kulingana na wazo lililo kichwani, inaenda kuathiri na viungo vingine vya mwili. Kwa hiyo unakuta madhara yanazidi kuwa makubwa kwa mama huyu. Kwa hiyo ule uwezo wake wa kufanya mambo unazidi kuwa mdogo. Lakini nipende kuunganisha sasa hivi vitu viwili muhimu. Akili yako ikipata shida, mwili wako unapata shida, kwenye utaratibu wa kitaalamu unaoitwa body mind theory. Yaani ukiona akili imepata shida, uwe na uhakika na mwili utapata shida. Na niseme kitu kifuatacho. Kwa mama anayefanyiwa ukatili au ambaye hajafanyiwa ukatili akawaza anaweza kufanyiwa ukatili na akawa hajajisikia vizuri katika huo ukatili wake, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ukikaa na wazo linalokuumiza, narudia, ukikaa na wazo linalokuumiza kichwani mwako, ndani ya wiki moja, ikifuata wiki ya pili, lazima tuone madhara kwenye mwili wako. Na hapa ndio tunapata nini? Tunapata vitu kama ifuatavyo. Ndio utaona mama ananungunika, kichwa kinauma, na kila wakati anachukua antidepressant, antipain, anachukua madawa ya kutuliza maumivu. Kumbe shida sio hilo. Shida iko wapi? Kichwani. Utakuta kichwa kila wakati kinawanga. Na mwingine anaenda zaidi, tunasema anatengeneza tatizo linaloitwa migraine, tatizo la macho. Anaanza kuona kama upinde wa mvua hivi. Wakipima wanasema mbona lakini hatujaona kitu chochote. Kumbe yeye hajui tatizo lile halijatokana kwa sababu ya nerves zina shida. Imetokana kwa sababu mfumo wake wa saikolojia tayari una shida. Lakini jambo jingine linalokuwa linatokea ni lipi? Ni baada ya kuwa hii hali ya ukatili imetokea, inasababisha kitaalamu kitu kinachoitwa hormonal imbalance. Umeona wakina mama wengine wameenda kupima, alafu anaambiwa wewe inavyoonekana una hormonal imbalance. Sasa hormonal imbalance inayotokana na kitu kinachosumbua akili ya mama kwa sababu ya ukatili au kwa sababu ya jambo alilotendewa, uwe na uhakika huwezi kuitoa kwa namna ya dawa, mpaka saikolojia huku itibiwe ndio ukae sawa. Kwa wengi mnajua kwenye hormonal imbalance, wengine hata anataka mtoto lakini anashindwa kupata mtoto mwingine kwa sababu amepata hormonal imbalance. Wakipima wanasema ana hormonal imbalance, hiyo inaendelea kuwa pale. Lakini jambo jingine linalotokea ni mimba kutoka, abortion. Mara nyingi sana mtu anapokuwa ametendewa hicho kitu, mara nyingi ile picha huwa ikijirudia inaibua hisia ambazo ni mbaya, ambazo zinakuwa kama tension. Kwa hiyo zinachokifanya zinapandisha ile system ya mwili, zinapiga mimba inatoka. Kwa hiyo anasema mimi nikichukua mimba zote, mimba huwa zinafanya nini? Zinatoka. Kumbe ni kwa sababu hajatibiwa lile kovu, na kwa sababu hajatibiwa lile kovu inasababisha mimba yake inatoka, na tayari tatizo linaendelea. Lakini tatu, mtu yeyote ambaye amefanyiwa ukatili hawezi kufanya tendo la ndoa akalifurahia hata siku moja. Na hapa tunapata kitu kimoja kitaalamu kinaitwa, kuna aina za sex. Sasa unakuta huyu anaacha kufanya kitu tunaita pressured sex, yani aina ya tendo la ndoa linalokuwa na maandalizi na likaleta raha. Yeye anafanya kitu kinaitwa survival sex, yani ni aina ya tendo la ndoa la kumfanya adumu kwenye ndoa. Wangapi mliwahi kuona hiyo? Wakina mama oye! Wakina mama oye! Kwa hiyo anachokifanya anasema subiri niwepo nimalize ili baba fulani alizike. Lakini katika hali ya kawaida, kwa sababu yeye anakuwa hajafikia kwenye pressure point, unamkuta huyu mama anaanza kuwa na hasira za ajabu ajabu, kwa sababu kila alichokuwa anakifanya kikuwa kwenye mind. Tunasema the scent of sex ama erogenic ya sex. The scent of sex sio mwili huu, ni brain ndio ina circuit hiyo ambayo ina circulate hicho kitu. Kwa hiyo unakuta pakiwa pameharibika kule na huko panaharibika. Sasa unakuta mwanaume naye akienda kushughulika apate faida, tunatengeneza nyumba ndogo asubuhi. Wangapi tunaelewana? Wakina mama oye! Tunatengeneza nyumba ndogo kwa namna Nyepesi au mitaala kwa namna nyepesi. Kwa sababu gani? Kule sex ina change, inatoka kwenye pleasure sex ambayo ni nzuri, inakuja kwenye survival sex. Then unakuta hakuna anayefurahi, sio mume sio mke. Alafu unakuta mwanamke anaenda nje kule, anakutana na mtu anampa kitu kinaitwa emotion support, ambayo hii ndio inazaa kule alikotoka emotion violence. Kwa hiyo maana yake akipata emotion support anajikuta amempenda mtu bure na ni mume wa mtu, anasema nilimpendaga tu na nilijikuta nishampenda, hana namna na anakamatika. Wangapi tunaelewana? Kwa hiyo inakuwa inatengeneza hiyo system. Lakini hakuna mwanamke asiyependa kuwa mrembo, hayupo. Na mwanamke sifa yake ni kusifiwa, mwanaume sifa yake ni kupongezwa. Kuna shida ukikuta samahani, ukikuta mwanamke hapendi kusifiwa, ujue tayari kwenye kichwa kule kuna kovu. Ukikuta mwanamke hawezi kudeka, samahani, ujue tayari kuna kovu. Naomba mwambie mwanamke kama uko pandeni unaweza kudeka.